Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni mkutano wetu wa mwaka na mara nyingi tunafanya Disemba na Novemba, na tumeamua kufanya kabla ya kombe la dunia ili tuache watu wakae sasa na mambo yao ya kombe la dunia, waangalie itakavyokuwa, lakini sisi ligi yetu bado itaendelea. Ligi itaendelea kwa sababu hatuna timu ya kombe la dunia, na kombe la dunia tutaangalia kwenye television. Sana sana bodi ya ligi changamoto tutawapa ni kuangalia zile mechi ambazo zina interest kubwa, basi kuangalia jinsi gani ya kuweka muda na ule muda ambao ni wa mashindano ya kombe la dunia. Lakini hatutasimama kwa sababu tutakaposimama athari itakuwa kubwa zaidi. Lakini hatuna sababu yoyote sisi ya kuacha kucheza ligi hiyo. Lakini pia tunakwenda kuboresha zaidi ligi ya vijana ya timu za Premier League under 17. Tutacheza kama tournament kama tulivyocheza ligi za under 20 msimu uliopita. Tunafanya kama tulikuwa tunacheza under 17, ya under 20 tutacheza kama tunacheza under 17. Kwa hiyo ni sharti lazima timu za ligi kuu ziwe na under 17. Under 20 tunaicheza home and away. Tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya mdhamini kuangalia jinsi gani anaweza akatusaidia kuweza kucheza home and away, na tumefanya analysis nzuri tu. Mimi nilikuwa na wasiwasi na timu ya Coastal Union, ndio timu pekee. Tuna timu tatu tu za wanachama katika ligi kuu ambazo ni Yanga, Simba na Coastal Union. Lakini Yanga na Simba mnajua wenyewe misuli yao mizuri, kwa hiyo naogopa Coast. Kaongea mzee Mguto bwana, inabidi upambane hivyo hivyo. Tutahangaika wacheze home and away. Umeona kijana yule kafunga goli lile, ametoka under 20 jana, lakini yule kijana amecheza vizuri pia kule CECAFA. Bahati mbaya mechi ya mwisho ile ambayo ilikuwa muhimu walipiga COVID. Sasa sijui ilikuwa COVID ya kweli au vipi, lakini kwa jinsi alivyokuwa anakimbia mimi sidhani kama alikuwa na COVID jana. Kwa hiyo vijana hao wamekwenda wamecheza kule. Kwa hiyo tunataka under 20 hizi tusiwe na tabu ya kuweza kupata. Kwa hiyo tutacheza home and away. Kwa hiyo vilabu muondoke hapa mjue under 20 nao kuja ni home and away. Na jamaa nasikia wanapata basi, kwa hiyo basi nyingine mtawapa wale vijana. Sawa jamani? Sasa kuanzia leo, kwa sababu tumepokea tuliyopokea, na bahati nzuri siku zile tunajadili haya masuala ya maendeleo kidogo, kuna na mazungumzo mengine tuliyozungumza ya ukali kidogo, wao ndio waliyachukua yale wakawapa nafasi kubwa kuliko haya ya maendeleo. Kwa hiyo sasa tunaelekeza mikoa kwamba ligi za wilaya zichezwe na vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Tunafanya hivyo makusudi kwa sababu nchi yetu imekuwa kubwa, hatuna rasilimali ya kuweza kucheza ligi za vijana. Kwa hiyo unakuta vijana wanakwama kwa sababu kuna wanaotoka juu huko ishastaafu wanakuja wanacheza ligi hizo. Tulitoa mawazo, hamna hata mmoja aliyetoa mapendekezo kwamba au wacheze wachezaji watano au wacheze wangapi au ambao wametoka juu. Kwa hiyo kwa sababu hamkuzungumza, sisi tunabaki na nia yetu ile, mikoa ikaanze kucheza, na mnaposajili kuwe na vyeti vimeambatanishwa pale, nakala zake ambazo zitafanyiwa uhakiki. Rita sijui nadhani au Rita, ili tuweze kuwa na database nzuri ya wachezaji wetu, lakini pia tuweze kupata wachezaji vijana zaidi kwenye ligi zetu. Huko mbele huko wataishiria sasa kwenye Champions, lakini RCL kwa sababu ni tunda la wilaya na mikoa, bado tutacheza vijana. Na kuna baadhi ya timu zilikuwa mabingwa wa mikoa zilikwenda kucheza na vijana wadogo na zilifanya vizuri zaidi. Sasa kama tunataka hamasa nje ya ligi zetu, ndio tutaweza kufanya masuala yale mengine. Hilo ni maelekezo tunatoa, na klabu au mkoa utakaoleta klabu ambayo haikufuata maelekezo hayo haitacheza RCL.
Kwanza kushukuru serikali Kwa kuonyesha nia ya kusaidia kwa ukaribu zaidi maendeleo ya michezo yetu. Ni kweli kwa mujibu wa taratibu za FIFA, serikali haitakiwi kuingilia mambo ya michezo, lakini haizuii serikali kusaidia michezo au kuongoza namna ya kufanya michezo. Kwa hiyo sababu serikali iko tayari sasa, nadhani ni vizuri na sisi tukawa tayari zaidi ili tuwe karibu zaidi kwa faida ya maendeleo ya mpira wa miguu ndani ya nchi yetu. Kwa kweli hali ilivyo sasa, mpira wa miguu unakuwa kwa kasi sana hapa kwetu. Mafanikio tunayaona makubwa, kuanzia national team yetu ya wanaume, ya wanawake, soko la ufukweni, vilabu vyetu vinafanya vizuri. Pongezi hizi lazima ziende pamoja na maeneo mengine kwa uongozi wa TFF ndani ya nchi yetu. Kwa namna fulani au kwa namna yote ile, wao ndio waratibu wakubwa tunaofikia katika mafanikio hayo. Lakini mafanikio hayo vile vile huja na lawama na changamoto nyingi nyingi. Naomba nitoe rai kwamba zile changamoto zile tuzifanyie kazi kwa haraka ili kuzipunguza. Najua bodi ya ligi wiki hii inasifiwa, kesho inalaumiwa, wiki inasifiwa, kesho inalaumiwa. Juu ya Kasongo usivunjike moyo. Ndiyo kazi uliyoomba, pambana nayo hivyo hivyo, kwa sababu hukufuatwa njoo ugombee mwenyewe uliyataka haya. Sasa fanya vizuri na sisi tutakusaidia kwa kadri tunavyoweza.
Sasa kuanzia leo, kwa sababu tumepokea tuliyopokea, na bahati nzuri siku zile tunajadili haya masuala ya maendeleo kidogo, kuna na mazungumzo mengine tuliyozungumza ya ukali kidogo, wao ndio waliyachukua yale wakawapa nafasi kubwa kuliko haya ya maendeleo. Kwa hiyo sasa tunaelekeza mikoa kwamba ligi za wilaya zichezwe na vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Tunafanya hivyo makusudi kwa sababu nchi yetu imekuwa kubwa, hatuna rasilimali ya kuweza kucheza ligi za vijana. Kwa hiyo unakuta vijana wanakwama kwa sababu kuna wanaotoka juu huko ishastaafu wanakuja wanacheza ligi hizo. Tulitoa mawazo, hamna hata mmoja aliyetoa mapendekezo kwamba au wacheze wachezaji watano au wacheze wangapi au ambao wametoka juu. Kwa hiyo kwa sababu hamkuzungumza, sisi tunabaki na nia yetu ile, mikoa ikaanze kucheza, na mnaposajili kuwe na vyeti vimeambatanishwa pale, nakala zake ambazo zitafanyiwa uhakiki. Rita sijui nadhani au Rita, ili tuweze kuwa na database nzuri ya wachezaji wetu, lakini pia tuweze kupata wachezaji vijana zaidi kwenye ligi zetu. Huko mbele huko wataishiria sasa kwenye Champions, lakini RCL kwa sababu ni tunda la wilaya na mikoa, bado tutacheza vijana. Na kuna baadhi ya timu zilikuwa mabingwa wa mikoa zilikwenda kucheza na vijana wadogo na zilifanya vizuri zaidi. Sasa kama tunataka hamasa nje ya ligi zetu, ndio tutaweza kufanya masuala yale mengine. Hilo ni maelekezo tunatoa, na klabu au mkoa utakaoleta klabu ambayo haikufuata maelekezo hayo haitacheza RCL.